Hii inakuwa kubwa zaidi, si ya kukosa jamani, mwambie jirani.
Ehe.
102.7 inamuhusu sana right now, maana ndani ya studio imevamiwa kabisa, tunaongea hivi.
Yes, haya.
Naona sielewi nianzie wapi katika introduction hii bwana, nielekeze Zuli.
Naona hapa, naona kwanza tutaanzia kwa maanake tuko na security pia.
Ehe. Iko security.
Security full tight ndani ya studio.
Ehe. Amekuja na PA wake hapo, ako na photographer wake, na mwenyewe hapo ni jenerali amepiga gwanda,
Ako na PA, photographer pia ndani ya nyumba. Amesema unajua mitaa siku hizi si mizuri, hauwezi tembeaga hivi hivi.
si ndio? Lazima kuwe na security.
Lazima ukuwe na security.
Hey!
Bila hivyo wale jamaa wa mambaru wakikam wanaweza kubeba hivyo hivyo.
Si ndio? Hii ni Survivor Series ujue.
Bwana, lakini kwanza introduction. Each and every Thursday kama unavyojua kuanzia 2:30 mpaka saa 3 tunakuaga na Survivor Series, na definitely huyu jamaa ako na amazing story ndani ya studio. Anaitwa Kay Saba, is in the building. Papa.
Oh yeah.
Yo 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 yo.
Eh?
How are you doing, bro?
Siku zote mi niko fine.
Uko fine siku zote yani.
Niko best. Bana bana.
Hakuna siku ati tunakuanga tina manini nini hivi,
Ah, kunanga siku vibe ni wrong.
au sio?
Vibe inakonga true daily.
Daily, eh. Alright. Naona unajua ukiongea hivi kuna ka silverish fulani hapo mzee. Ehe.
Bana bana.
Real ama fake it till you make it.
Hii ni real silver my guy.
Au
Okay.
Unaweza kuwa ukiperform ya watu alafu unakaa na vitu imbo.
sio?
Vitu namba 2 zi my guy.
Si ndio?
Bana bana. Hii
Wanasema ukiona bazenga ni mtu wa ghetto amepiganga masilva, unajua kuna buda fulani hivi gari yake iko juu ya mawe, haina taya.
Kuna watu wanachanga mahali. Kuna watu wanachanga. Ukicheki boy wa ghetto hapo amepiga masupra.
Ehe.
Unajiuliza boy wa ghetto anavaaje masupra?
Ehe.
Hizo ni vitu za ubabini.
Exactly.
Ndio.
Hapo kuna msee amekulwa kia 50. Unanipata? So hiyo inamaanisha aje?
Ehe.
Inamaanisha like hiyo area kuna venye kumewaka, yani unacheki mambo gigenje, yani wako inadi.
Okay, yeah.
Au sio?
Wanapiga tu shughuli zao tu safi safi hapo, unapata.
Kwa mpigo. Yaani Kay Saba, before hata tuanze na story yako, naona umekuja na mbogi kamili sana, yani naona kuna security hapo, naona kuna photographer, yani
Kuna PA.
Na pia inafaa
nice branding, yani PA yako pale yani sana.
ushukuru Mungu pia.
Sure.
Nimekaa na wale professionals, sijakaa na wale wa streets, unacheki.
Okay.
So ningekuja na wa streets hata tungekuwa tumetulia hapo, ungekuwa nauliza rada.
Ni ndio. Hawa ni watu trained.
Kimchoki, kimchoki.
Hawa ni trained.
Ah, ni trained, ni professional.
Wacha pia wasalimie wa Kenya bana. Na
Kweli kweli.
Introduction kidogo.
wajiintroduce hiyo security wanaitwaje. Kuja tu kilia kiasi tu.
Introduction kidogo. Introduction tu.
Jiintroduce mzee
Asante, asante kabisa, asante, asante sana. Yes, tusijui nianze to left or right.
Hapa hapo neza tu anza malu neza anza kama kawa kama kawaida, wasafi wapike shawa siki unajua ni wakurugenzi 1960 locked be locked si unaelewa hiyo.
Pande ingine hii sasa uko na Baba T aka the handsomest, ukipenda wakurugenzi 1960, the most securified people and securifying people in this nation.
Cheki cheki ni hochama vitu surambaru safi unajua muafkast mwenyewe.
Okay, mbona kampuni inaitwa Wakurugenzi 1960?
Wakurugenzi 1960,
1960 security
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Wakurugenzi 1960?
Ni wakurugenzi 1960 kwa sababu imebeba wakuu wengi, yani imebeba mbogi lais, unaona tuko wengi papa, hatukulangi peke yetu, tunashipa wote.
Okay. Okay. So mko wengi. Nice.
Nikiongezea kwa hiyo wakurugenzi tunaekea everybody security.
Okay.
That is why sisi ni wakurugenzi, yani team pub kubwa kutoka 1960.
Wow, nice, nice. Asante. Hiyo ni security ya Kay Saba.
yake K7.
Wakurugenzi 1960.
Yeah, man, the 1960.
Bro, tutakuja pia ujiintroduce hapa tu. Dakika moja tu.
Yes, mjambo wasikilizaji wa Radio Maisha.
Aha.
Hiyo sauti mnayoisikia sio mwingine bali ni ya Lennox Masiga aka Mode.
Aha.
Mimi ndio meneja wa msanii mkuu Kay Saba.
All right.
Tuko kwenye mitambo, zidi kututegea.
Asante sana.
Asanteni.
Asante mzee, huyo ni manager mwenyewe yuko nasi.
Hey!
Yeah, man, wapiga kazi safi.
Photographer unajua hawezi kusalimia always. Unaona hata kwenye sherehe wanakulaga wa mwisho.
Si ndio?
So
Wanasema kwenye sherehe, hata kwenye kanisa pastor akisema fire, watu wote wanaanguka, lakini photographer ndio usimama.
Alright, so Kay Saba.
Noma sana.
Kwanza tuanze na jina Kay Saba. Kwa nini Kay Saba, man?
K7 ni jina moja ilikuja vifani, ilikam na chache.
Okay.
Hiyo jina ilikam design yenye nilipata show, nilikuwa kampo. Sasa pasi akaniambia, nilikuwa naitwa MC Mgaza Bili. Nilikuwa nafanyanga show za reggae.
Okay.
Sasa pasi akaniambia, si kanisani, reggae.
Kanisani. Okay. Oh, reggae, okay.
But sasa pasi aliniambia ni aje, nataka kukupea show lakini hiyo jina yako inakaa ya madingo, unacheki. So nili have kuchange to K7. Nilisema acha nijiite AK47. Nikaona hiyo wase watu na mimi ni mrafu jo, unacheki. So nikatoa A ikabaki K47, nikakumbuka kuna msee alikuwa anajiita hivyo hiyo time. So nikatoa hiyo 4 ikabaki K7, na ndio maana niko hapa leo.
Juu ya history ya AK47, ushai kuhandle AK47?
Ndogo yake.
Ndogo yake. Okay. Story ilikuwa gani?
Story nikupotea tu kwa life. Unajua pia inafikanga point ingine. Una madanga chuo, unacheki. Ukimada chuo ile design yenye ukikam kwa hii industry ya nje, utapata kuna wasa wanadu vitu. Lakini sawa wasa wanadu vitu wakupelekangi na rada ya hizo vitu. Watu wanakupelekanga na rada ni wale watu wanadu vitu mba.
Mbaya.
Juu hao ndo wanatamani wafuasi, unacheki.
Okay.
So unajipatanga kama boy wa ghetto, juu ndo life ya ghetto. Wewe ujipata tu umeingia huko by tuseme by chance ama by mistake.
So chuo umemada, umemaliza ni Kayole hapo ama ulikuwa uko wapi?
Mimi sijaishi Kayole mimi. Mimi ni boy wa Dando.
Okay.
Mimi nilizaliwa Dando.
Okay.
Na saizi niko Mogonda. By the way, na big up watu wote wa Mogonda. Na big up MCA wangu anaitwa Wairobi hapo. Yeah, man.
Okay. So your story is ukishamaliza chuo and then ukajiunga na at some point ulikuwa kwa highway robbery.
Yeah, man.
Is that the story?
Yes, sure.
So tueleze tu, tunataka kusikia hiyo story yani mpaka ukasurvive vipi, because tunajua kwamba wengine wale ambao mlikuwa mnafanya nao hii shughuli walikuliwa and then uko na labda this is your turning point.
Yeah, man. Kwanza wajua hii story nilishare mahali wasa wakanipiga vita, walikuwa wanasema mimi si remorseful, unacheki. Juu ya venye naisema ile design yenye mi kwangu mimi niko happy jioni life nilitoka. Hiyo si life mi naishi tena, unacheki. So the moment na telling watu story yangu, mi huambia na furaha na kuambia ubambike. That's why most of the time sijakuwa hii story nimeweza kushare this year, una get. For the last 10 years nimekuwa nikiget into terms na myself. Nimekuwa nikiget 10 good years, yeah.
For 10 good years, man. Wow, okay.
Na nilipay the price pia the same way. Juu when try music, music ili take long before I saw a notice, una get. So hiyo time ndo nilikuja nika reflect, nikaona hizi ni zile vitu maybe tulifanyia wasee pale before. So venye ilifika 2022 nikasema yo, this is the time man, I need to share my story out. Ule atataka kusikia atasikia, ule atataka, lakini mimi nataka kuchange lives, unacheki. Juu covenant yangu na God ilikuwa one day nikiget followers, mimi natumia hiyo platform kuchange lives through kuambia wasee ile kitu moja. Mimi ni drop out kampo, unacheki. Mi do yangu ya Helb nilibuy gun, unacheki.
Wow.
So mi kwangu mi chuo ikuwa
That was your first gun.
yeah, sure.
Ilikuwa gani?
Ilikuwa 45.
Mbona unacheka? Unaitaja lavu unacheka, yani ilikuserve lakini.
Si hiyo life iliniserve, yes, juu at least nilisurvive for some time, but haikuwa life poa, unacheki.
So uko campus umepata pesa Helb ukanunua gari. Hapo uko kwa gang tayari, maisha ni ya gang ama ilikuwa ni vipi?
Hiyo ilikuwa njia yangu ya kuingia kwa gang sasa vizuri. Yani nilikuwa na prove pia mi naweza kam na kitu kwa table, unacheki.
Okay.
So juu mi nilikuwa chopi, ile mbogi nilikuwa nayo hakuwa naamini naweza do hizo mavitu. So mi ukamingi na do nawambia ni aje, mi nimepewa do na Helb na mi chuo jo mzee anang'ang'ana kuilipa, hata hii Helb haiwezi saidi. Si mimi tuingie streets, una get. So hivyo ndo mi niliingia streets.
Ulibuy how much your gun?
Ai, hizo sasa siwezi kupa information kaa hizo kwa radio.
Okay, sawa, haina pressure, haina pressure Kay Saba. So kuna gun. And then sasa ukaingia kwa hiyo gang sasa. The first assignment.
First assignment. First assignment I guess ilikuanga kukula tu wasee kwanza. Unajua lazima pia uingize roho. Sasa ilikuwa tu ma M-Pesa za mtaa, unacheki. Ile time yenye watu wa M-Pesa wako wamegutuka, ulikuwa unapatanga kamlango kamefunguliwa.
Napiga tu shughuli, unacheki. Alafu ile design mtatoka hadi ule customer anakuja next size juu hapo kuna kitu imehappen.
Wow.
So hiyo ndio ilikuwa ngarada. So tulianza na hizo maempenje, tukaenda tu tukigrow. Unajua pia the more unakaa kwa hiyo kitu, the more pia una feel like, manze leo nimemake kachwani, sinaweza make kamia, acha niende nikatafute hiyo mia, una get?
Yes.
Yeah man, so yeah.
Na hii do ulikuwa unafanyia nini Kay Saba?
Hido. Pesa ya mwizi inakwanga ya kurombosa. Pesa ya mwizi haisaidiangi, unacheki.
Ni ya kurombosa tu.
Pesa ya mwizi haiwezi kusaidia, ya wizi ifikishangi wase mahali.
Okay.
Hata ujaribu kufungua nayo biashara haiwezi kusaidia. Huwezi, unacheki hadi ama politician hushinda tu kwa politicians, hawezi kuwa more than politicians.
It's true.
Juu wanaibaiba tu, unacheki.
Okay. So hiyo ilikuwa first assignment and then ikiendelea, so ukitaka more inabidi pia una upgrade. So ulipo upgrade kutoka kwa M-Pesa ukabidi unaingia wapi sasa?
Yeah, sure. Mi na get hizo information zote nikaona ni interrogate ka DCI jo.
No, tunapiga story tu.
Mi naweza taka tushare tu na wasee ile unacheki, nikianza kupiga hiyo story nikaa na encourage watu venye nilikuwa na do, unacheki.
Ehe. Okay, I know tu au encourage unawapatia tu, okay.
Ndaweza kupea wasee zile info zenye siwezi taka mayouths wakuwe na hiyo info,
Huwa
Okay.
unacheki.
encourage unawaambia ni 'cause
So mi naweza taka kuambia tu msee, like mimi nilikuanga na talent na nilikuanga na hizo skills zote na gift, lakini nilikuwa na shy away from them nikiona kuna msee anafaa kama aziaweke, unacheki. But sahii nilikam kunotice kuna mayouths wako kama mimi sahii, wako hapo their first year campo, wako confused mbaya, hawajui nini watakuwa in life. Walichoose subject tatu pale chuo nini seko, then saizi wamepewa ile kosa wako na dai, so wameshindwa nikimaliza hii course after 4 years what next, unacheki.
Tunafanyaje? Inakuwaje?
So mimi ndo msee nabonga naye ndo asiingie kwa crime. Kama sahii unacheki tuko na initiative inaitwa Siwezi Backslide kwa Crime. So hii initiative tunatembea kwa mamitaa, tunaongea na mayouths.
Siwezi backslide kwa crime. Wow, nice, amazing.
Unaget.
Aha.
So hii tunaidu na social justice. Si tunaona kikundi inaitwa social justice. So hiyo ndio tunadu nayo mambo ya community, unaget, umoja pale.
Kay Saba, I think kuna kitu lazima tuongee kabla tuingie katika hii initiative and then we get into your music.
Yeah man.
Turning point ilikuwa wapi? Ukaona, man, enough is enough.
Turning point yangu sasa ilikuwa okay, venye ilifika 2013 ikianza
Hapo umekuwa umejiinvolve na crime for how long? Mpaka hiyo 2013?
mpaka 2013 mi nilikuwa nimechukua tu 3 years,
3 years.
3 years.
but in
3 years is a long time, is a lot of time, yeah.
Sure.
mi nilikuwa tu 3 years, but on the third year nikaanza kuwaza juu best yangu mmoja alidedi hiyo 2013 Januari. So nikakumbuka mkoro wangu aliniambia, ni aje zile vitu mnafanyanga wacheni, hii mwaka sioni kama nyinyi mnaweza toboa. So mi nikaenda nikashare na mabeste zangu, nikamwambia, ni aje kuna venye mkoro ameniambia hizi vitu tunaduingi zitatubugda, unacheki, zitatuua yani. So mi kushare nao, hao akasema hawa wataendelea, but sikuwa nimewapa hiyo mguu ya kuku, unacheki. Design yenye bado nilikuwa tu kwa hiyo life. So day fulani nilikuwa nimekaa kwa keja, nikasikia Kajairo alikuwa kitu kwa station fulani hivi. So nikasikia ametangaza kuna shughuli ya dance. Nikakumbuka mimi nishaikuwa dancer bado, unacheki. So kukuwa interested when nilijoin hiyo place, sasa hapo ndio turning point ikaanza kukam, nikaanza kujua aya, kumbe kuna mayouths hapa nje, mtu anaweza amka asubuhi na akaenjoy the whole day but jioni na feel satisfied, unacheki. Na kuna kitu amedo. So hapo ndo nilianza kukuwa engaged, nikaanza kuchange friends, unacheki. So siku moja nikaenda nikaambia mabeste zangu, ni aje, mimi nisha join dance na nataka kuchange life. So mabeste zangu akaniambia ni aje, wewe umeamua kusota, wewe ndio usote, unacheki. Na unajua hii life yote, like hadi budangu akisikia hii story sasa najua ako surprised, juu najua ako locked.
Okay.
Mwenye alikuwa na shuku ni mkoro, but hakuwa iona, unacheki. But alikuwa anatuombea mbaya, unacheki. So mimi nikakumbuka nikasema, ai manze madhangu akuzaa mwizi.
Na mi tena nilipata B+ chuo, unacheki, nikaona manzee msee wa B+ ikisemekana alipigwa risasi.
Wow. Okay. Mm.
Alafu tena nilikuwa nimeanza kurap rap kidogo, best yangu marehemu Katelo nilimrapia, naweza kumbuka the first time nilimrapia akaniambia ni aje, piga hiyo shughuli lakini itakutake long before uingie kwa airwaves, unacheki.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni aje, kama hii itanitake long, mimi acha nitake long, lakini mi siendi kuibia watu.
Mm.
Akaniambia sawa, heri mi niteseke, heri ni kule maisha miaka 2 kuliko kuteseka maisha yangu yo.
Mm.
Nikamwambia buda, mimi mwenyewe mimi ndateseka ndio, lakini kuna time itajipa juu nataka usanii hadi kama sahi sijui.
It's true. Trust the process.
Nilitrust hiyo process.
Mm-hmm.
So ndo maana niko courageous pia kushare history yangu out, cause nataka kuprove msee pale nje kitu yote unadu inakuanga na ending.
Yeah, true. Mm. Mm-hmm.
Unacheki, hata kama ni udingo utadedi. So unacheki best yangu Katelo alidedi.
Mm-hmm.
So hiyo 2013 venye Katelo alidedi December, nilikuwa na perform Carnival. So nishakuwa professional dancer, nimesha trainiwa. So tukiwa na show Carnival nikamwambia ni aje leo niko na show Carnival jo, mimi nikirudi ndakaa mtu wenyewe ni watolee form.
Mm.
Mimi narudingi mtaani jo. Na kama napata mablad hapo madibla. So mimi nikaambiwa hiyo ni blood ya Katelo.
Mm.
Alikuwa anaitwa Paul Kithuka. Rest in peace man.
Yes, RIP.
So bana. So niliona hiyo jo, nikaenda nikawasha zangu rooftop, unacheki.
Mm-hmm.
Nikaanza tu kuroga sasa, nikaanza kupiga tu mistari zenye hata sijui zinatoka wapi, and that's how mimi niliingia music. Na since that day manze niko Radio Maisha.
Amen. Amen.
Sure.
Yeah, it's possible yani.
Hey.
It's possible. Trusting the process. So saizi hii project ya Siwezi Backslide kwa Crime.
Yeah man.
Na kwanza mlimit vipi na wakurugenzi 1960, manager wako, your photographer, na unajua siku hizi unajua huwezi bebana tu na vijana hivyo, wanangoja at the end of the day kukuwe na kakitu.
Kweli kweli.
So sijui vile unayoperate kwako.
So kwangu mi nilibelieve manzejo kuna platform less hapa nje, unacheki, na Kay Saba ni bigger thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kay Saba sio mi peke yangu, si unapata?
Mm-hmm.
So nilikam nika figure out, nikasema hii Kay Saba inaweza lea wase wengi, alafu ni wase pia ukiangalia kwa mtaa wako wamejituma, unacheki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mi criteria yangu ya kuchoose team ilikuwa tu hiyo, niliangalia wase pale ghetto, unacheki kama Mudi hapa amedunga suti, ukimpata mtaani amepiga malags hapo huwezi amini ni yeye, unacheki.
Mm-hmm. Uh-huh.
Ukicheki photographer wangu hapo, alafu ukiangalia pia wase kama wakurugenzi, kuna mwenye ako na background ya crime pia, so yeye pia tunawork na yeye pia kureform vijana mtaani.
Wow.
That's why tuko pamoja hivyo. So tunatumia content kuencourage watu.
Uh-huh. Okay. Okay. So siwezi backslide kwa crime.
Yeah man.
Ni CBO ama mna plan kufungua NGO?
So siwezi backslide kwa crime ni campaign.
Okay, it's a campaign.
It's a campaign.
Uh-huh.
So si tunaifanya na Umoja Social Justice na Find Your Voice CBO.
Mm-hmm. Wow.
Yeah, na iko tunataka kuexpand, tuifanye na Social Justice Centers Working Group yenye ina cover the whole of Kenya.
Mm-hmm. Yeah.
Juu tunataka unajua siku hizi hadi huko Ocha kuna udingo.
Mm-hmm. Mm.
Juzi nimekuwa Moshadha, unacheki?
Uh-huh.
Manze udingo imetamba, watu wana perform huko videli design ya noma, unapata?
Uh-huh.
So Ocha venye tunaona, unajua wale wase wa Kanairo wamegundua Ocha watu wamelalisha.
Mm. Mm.
So wamehamia. Sasa hebu imagine uko kale ka street ka Ocha pale.
Wamehamia huko Ocha.
Sasa hapa Kanairo watu wanaibiwa na nduthi.
Eh.
Alafu unacheki nduthi na kamuko. Wewe unajua uko Moshadha tu.
Eh, bana.
Anasema huyu ni mtu wa nduthi anapita. Alafu usitukie vijana wameshuka wamekupin.
Eh. We.
So unanipata ni uko Moshadha. So vijana wanatake advantage juu huko kuna watu wamelalisha.
Eh. Mm-hmm. Mm.
So tunataka tu reach out hizo machoche zote, tuingie mashinani man. Wase waache crime.
Ah, okay. Na twende kaunti zote 47.
County 47 choche. Unajua kwanza hizi tuzifanye ati tunataka kwenda kutarget wale wasi wanaweza fika.
Eh. Mm-hmm.
Tunaenda kutarget wale wasi wako shy, ma introvert, tunacheki.
Yeah. Uh-huh.
Kuna wale wasi wenye unajua sasa wa crime wanakuanga ma introvert, hawatakangi stories za watu.
Mm. Mm-hmm.
So juu sisi ni magwash ka, unajua mimi husema mimi ni representative wa wezi na nakuanga tu proud kusema hivyo juu hakuna mtu anabonga.
Mm. Mm. Mm.
Hawa kuna wase wako proud kukuwa na hiyo life, unacheki. So lazima waseka sisi. Unajua mimi niko na talent, mimi niko na skills na niko na education.
Mm-hmm.
So mimi hata nikibonga ita make sense, unacheki. Ni ngumu kama gwashwa pale Kibi chama pale area yangu Mogonda akuje anze kubonga hapa story ya kureform.
Juana anything ku encourage wasee, ukireform unaweza do hivi. But mimi na encourage watu kama history yetu ya siwezi backslide kwa crime. Tumemeet na wasee, unapata msee alikuanga dingo, lakini sasa anauza mayai, unacheki. So kitu si tu do, tuna have kumche, kuna tunafanya fundraising, tunakuwa na group ya WhatsApp. So sisi tuna doing hiyo fundraising, tuna share details za huyo jamaa hapo, anything yenye msee anaweza msupport nayo. Na unapata yenyewe msee kama anakuambia, "Hey, manze, kumbe wasee wanakuanga roho safi manze, hadi nilikuwa naibianga watu kwa nini?" Mimi naambianga ni aje, mimi sijaiji blame juu pia mimi nilikuwa natafuta do venye hao walikuwa wanaenda kutafuta do asubuhi, unacheki.
Kay Saba is in the building, na unajua Kay Saba pia is an artist actually.
Sure, by the way,
Bana.
Na tuko na ngoma zake.
very big upande wa TikTok pale sana, anafanya vizuri, yani nimemfuatilia upande ule.
Oya.
Oh yeah.
Oya.
Nilienda na babangu kwa chief, akaulizwa kama ako na ng'ombe,
Ehe.
akaniangalia. Eh bana, ati oya, leo nilijiangalia kwa kioo enyewe nimekubalia mnikatangi kwa ubaya.
K7.
Waziwazi anaitwa Kay Saba, na Kay Saba atakuwa anatupatia freestyle.
Siku zote, siku zote, siku zote bana,
Freestyle, wacha nikupatie biti, wacha nikupatie biti.
umeamua hivyo
Kabla umpe biti tu kwanza, yani nimeona kwenye mziki wako ni kama kuna comedy fulani hivi
Ehe.
bana bana, napenda ni kumake life inakuwa smiley, unacheki.
eh? Unapenda pia ni comedian pia chini ya maji eh? Ndio kuna rafiki yangu hapa anaitwa Hosea Chipchumba anasema umwambie oya, ulienda Kisia tu kuuliza watu wanajua KRG wakakwambia nini?
Yeah.
Walisema hiyo ni number plate ya gari za jela.
Ai, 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 mnataka maneno na KRG, eh?
Bana. KRG yako fine,
Ehe.
Okay.
aendelee kudu na do, lakini akijua hivi venye atu floss ya do, mimi nikipata naye ananigawia na force, si ati nini.
Si ndio? Au sio?
Mimi sitambembeleza.
Si ndio?
Wajua ni yellow skin, akiona tu dark skin yangu ana tremble.
Anatoa.
Ata tremble na lazima atatoa na force.
Lakini aendelee kudu na do.
Sure.
Kabisa kabisa. Tunamalizia. Time is up, time is up. Kay Saba, labda maneno ya mwisho kwa wale ambao wanakufuatilia, and then tunakupata vipi social media handles pia kwa wale ambao bado hawajakufollow Kay Saba?
Yeah man, yeah man. Mimi naitwa Kay Saba, unaweza ni follow pale kwa mtandao. Naitwa @ksaba.mg. Ukienda kwa YouTube ni Kay Saba manze. Hiyo YouTube yangu bana nimefanya miaka 7 jo, haigrowingi.
Itakubali. Unasema inaitwaje YouTube yenyewe?
Nipeni Kay Saba.
Kay Saba, yani K imeandikwa tu K moja, K K A Y, alafu saba ile ya kawaida S A B A.
Ni K A Y alafu 7 ya 7 ya Kiswahili.
Yani watu wangu wa Maisha Asubuhi Radio, Maisha People's Party. This is Kay Saba. Umesikia story yake jamani.
Bana bana.
From crime, yani anaanza crime akiwa katika campus bana, pesa ya Helb akanunua Gun, akaingia kwenye gang, lakini baadaye tu conscience yake ikamwambia ndo hivi, ana hustle kutumia sanaa, ana initiative ya kuongea na watu wa mitaa jamani. Anataka tu tuingie kwenye YouTube yake Kay Saba.
Bana bana.
Kay Saba anasema 7 years kitu I grow. Leo wacha ilipuke ma thousand and thousand. Kay Saba YouTube pale.
Bana.
Let's support Kenyan talent, au sio?
Nita appreciate. Alafu naweza penda kuongea na mayouth man wako kwa crime pia, unacheki.
Sure.
Mi by the way kuna dem aliniinspire juzi, alinimita akaniambia wewe ndo Kay Saba jo, manze tangu bro yangu ni story yako. Manze anaogopa hadi kutoka nje, hataki hiyo maisha ya wizi, unacheki.
Wow.
So mi nilifeel story man ina inspire watu na tuendelea kuishare hadi mi siwezi ongea sana.
Sure. Sure.
Last time niliongea sana nikaanza ku fireball watu, unacheki.
Oh.
Bana, lakini nashukuru sana hiyo support wasee wamenipea kwanza pale TikTok.
Karibu.
Man, namleta hizo biashara tu post, au sio?
Kwa mpigo.
Exactly. Kwa mpigo zaidi. Asante sana Kay Saba. Thank you for coming through. Tuko pamoja and keep doing you bro.
Kweli kweli.
We are proud of you na tuna enjoy kile ambacho unafanya.
Bless up. Au sio? Siku zote.
Oh yeah.
Ati oya. Nasikia hii Christmas hatutatesa.
Kwa nini?
Mwenye alikuwa anatoa mzinga ameokoka.
Ai.